Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020, miaka kama miwili iliyopita, tukio hili halitasahaulika baada ya Harmonize kuingia na kamba katika siku ya wananchi, ambapo ilikuwa ni Yanga Day iliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Harmonize akaweka historia akiwa amevalia migwanda ya kijeshi akiwa kama komando, akaingia akipita juu kabisa ya uwanja kwa kamba. Hii ni historia ambayo mpaka leo tunaikumbuka vizuri kabisa. Sasa historia hii imejirudia tena na imefanywa katika upande mwingine, mahasimu wao Simba, katika siku yenye kufanana na hii siku yao Simba Day ambayo imefanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Na msanii mwingine tena wa upande mwingine WCB, na ni mwanamke Zuchu, ameweka historia naye vile vile kwa kuingia uwanjani kwa staili ile ile ambayo Harmonize alitumia mwaka 2020. Kaingia kwa kamba kishujaa kabisa kama ambavyo picha hizi unaziona. Tofauti tu na Harmonize, ameingia amevalia kama pensi fulani vya basketball na sneakers zake amazing kabisa, akiwa na bandana vile vile kichwani. Very colorful alivyokuwa amevaa. Kwa hiyo ameweka historia hii kubwa kabisa, ukiongezea na performance yake ilivyokuwa imepambwa na dancers takriban 200 aliyokuwa nao. Sasa ameshare vile vile hizi picha pamoja na video kupitia Instagram. Kwanza ameandika "Area today at Mkapa Stadium, my Simba Day performance highlights. Simba, thank you for having me." Watu wamempongeza sana hapa na kuja kuweka tena picha zingine hapa. "I need this first pic on a frame." Picha ya kwanza anasema anahitaji kuiweka kama kwenye frame hivi, pengine aiweke ukutani. Picture of the week. #HistoryWoman. Watu wengi wamempongeza hapa kwa ushujaa huu ambao ameonyesha katika Simba Day. Stunts fulani hivi ambazo zinahitaji ujasiri mkubwa sana kuzifanya. Niambie mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.